Dawa pekee ya kujikinga na maumivu ni kujitenga na kinachokupa maumivu. Ili uweze kufaulu kwenye mtihani uliopewa, lazima ufuate njia au mwongozo wa mtihani huo.
Unamaanisha nini? Au basi kama ni makosa tufanye yameshafanyika tayari. Hebu tuambie watusaidiaje sasa? Tufanye nini?
Madam, usikate tamaa. Tutavuka tu kwenye hili jaribu.
Yes. Unaongea kirahisi sana. Hebu niambie. Nitawaambia nini ndugu wa watoto wa watu? Mimi ndo nimewakusanya. Nimewaita ili tufanye kazi. Kuna mtu atanielewa kweli mimi?
Kila jambo lina makusudio yake kutoka kwa Mungu. Tumuombe yeye, atatuvusha tu. Usilie madam.
Mimi nadhani hamnielewi. Mimi naona tu kama Mungu ananieleleza.
Basi madam, usivunjike moyo.
Wao ni
Hicho ni nini? Mbona ni kama watu wanatwanga?
Ndio. Tena wanaimba. Ni hatari sasa.
Kaangalieni basi.
Mjomba, nenda. Mbona upo upo tu hapa wakati unasema mtu mzima dawa?
Hano dielo chacheleza dielo na hano dielo chacheleza dielo na hano dielo chacheleza dielo na dielo chacheleza dielo na hano dielo chacheleza dielo na dielo chacheleza dielo na hano dielo chacheleza dielo na.
Jamani, mbona sielewi?
Hauelewi nini? Kipi ambacho kinachokufanya usielewe? Au unafikiri kwamba kuna mtu mwenye jibu lenye kueleweka hapa? Wewe elewa hivyo hivyo.
Simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba huku hamna kitu.
Unamaanisha kwamba kijiji kimehama?
Ndio. Ndio, ina maana mimi sio mwanaume tena. Nenda kumwambia nini mke wangu mimi?
Calm down basi. Usijali. Mambo yatakaa sawa.
Ina maana mimi sio mwanaume tena. Mungu nisaidie. Jamani, mimi naenda kumwambia nini mimi mke wangu jamani? Mungu nisaidie mimi. Mbona huku?
Jamani, nimevumilia nimeshindwa.
Kuvumilia nini sasa?
Nimejibanabana, kibofu kitapasuka, halafu nitaumbuka mimi. Kwa hiyo naombeni mnisikilizie niende toilet.
Shauri yako. Kiukweli mimi sikushauri kabisa.
Mimi nimebanwa kaka Chogo, naomba nisindikize mimi kwanza.
Sawa Mkombozi, twende tumuombe Mungu. Nenda.
Kaka Chogo usiogope, nione.
Inawezekanaje mimi wakati wewe
Nipo uhai na nimekuja kuambia msiogope. Kaka Chogo kila siku sana kupenda mdogo wangu, mbona nikimbia?
Sikupendi mimi.
Bwana.
Dajasi, mimi nina usingizi sana, alafu nimechoka. Kwa hiyo niko naomba nilinde ili nilale.
Mimi mwenyewe naogopa. Wewe kama
Yes. Huyo madamu wako hataki mtoto mwingine yote zaidi ya mimi.
Si anamjua mimi alipomchangamfu.
Nashukuru sasa mama yake namjua. Vinginevyo.
Ila nao umeataka. Si nimemwambia kwamba mambo yatapatikana.
Ila uzuri Mili anacheza vizuri.
Poleni eh. Nimewaweka.
Hata usijali.
Ehe. Mimi mwanangu nakuaminia. Na kuomba ukienda huko ufuate maelekezo yote atakayokupa, sawa?
Sawa mama, nitasikiliza.
Sawa mwanangu. Raika, nakuomba na kukabidhi mtoto wangu.
Be.
Mimi huko simjui mtu yoyote zaidi ya kwako wewe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ehe, uwe naye makini sana. Huyu ni mtoto. Sawa?
Sawa. Kuhusu hilo mama, usijali kabisa. Kama ninavyomchukua, nitakuja kumkabidhi kwako. Nitamlinda na atakuwa salama. Si eti Jasi?
Ndiyo mama, yani usijali kabisa kwenye hilo, yani usiwe na wasiwasi.
Sawa. Ngoja basi avae viatu. Uwe makini, umesikia eh? Sawa eh? Msikize dada eh? Haya, bye.
Cheka basi.
Bye mwanangu eh? Haya.
Basi mama, sisi tukuache.
Haya, haya. Karibuni.
Aya, asante.
Karibuni wanangu eh?
Aya, asante mama.
Haya, haya.
Raika, Pole sana rafiki yangu.
Jasmine, umewezaje kuingia humu chumbani? Na je, wengine wako wapi? Au wamefanikiwa kutoka?
Hakuna aliyeweza kutoka. Mimi nimeamua kuja ili tuwe wote.
Asante sana Jasmine. Mtoto wa watu sijui ana hali gani huko aliko, au sijui ndo ameshakufa.
Atakuwa yuko sawa, usijali. Mungu atamsaidia.
Kaka Ndozi, kwani mimi nipoje? Mbona Jasi ananiogopa?
Ah. Unajua sasa hivi imefika wakati tunaogopana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sijui anakuonaje, lakini mimi nakuona uko sawa tu.
Wewe sio kuwa naye karibu. Shauri yako.
Madam, fanya kitu basi.
Nisaidie kaka Ndozi, nisaidie.
Mungu wangu, itakuwa damu ya laika ile.
Jamani, nisaidieni, nakufa. Mungu wangu nisaidie.
Jamani, hakuna mtu yote mwenye dawa za maumivu? Maana mimi nimekuja kizembe sana.
Mimi ninazo. Lakini wala siendi maua.
Alhamdulillah. Mkombozi. Mkombozi.
Jasmine, nenda basi kachukua hizo dawa. Utaogopa mpaka saa ngapi? Mwangalie mwenzio anaumia yule.
Sikia. Wewe begi langu unalijua. Nenda kaite mje nitoe.
Kumbe sikujui jina lako jamani. Udugu. Pacha. Jamani. Oi, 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 oi.
Naona unapambana sana kutafuta majibu ya mtihani uliopewa. Mtihani ambao tayari majibu yake yameshatoka. Si ndio? Unaniogopa eh? Pole sana. Jifunze kufikiri na sio nini cha kufikiri. Hii itakusaidia katika kuepuka kuwa na akili kama za kenge anayekimbia manyunyu ya mvua na kuingia mtoni ili asilowe.
Babu, umewezaje kuingia humu ndani? Au wewe ni
Una haja ya kuelezea chochote? Alafu mimi sio mchawi kama unavyonifikiria, bali nimeweka ulinzi wa nyumba yangu. Vijana, msiogope, mko salama kuanzia sasa.
Kivipi? Tuweke wazi, maana sisi mpaka muda huu hatuelewi chochote.
Tumeteseka sana mzee, na mpaka hivi sasa kuna wenzetu wameshapotea.
Chanzo choyote ni huyu director wenu.
Wewe.
Mimi? Jamani, nimefanya nini mimi?
Hivyo mumshukuru sana huyu binti. Yeye ndo amepunguza kasi kwa kiasi kikubwa sana. Vinginevyo yangetokea makubwa kuliko haya.
Kama sisi tuko salama, vipi kuhusu wenzetu waliopotea?
Babu, samahani. Umesema mimi nimepunguza matatizo kidogo. Kivipi? Pia director kasababishaje?
Kuhusu wenzenu, msio na wasiwasi, wako salama wote. We binti ndio ulikuwa kinga ya humu ndani. Walimu wako wamepambana sana na nguvu za humu ndani. Kwa sababu kwa nini kufuata maagizo niliyokuagiza?
Maagizo.
Na kukabidhi ile funguo. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ni marufuku kwenye ile nyumba
Kumwaga damu, kuvuta sigara ya aina yoyote, kunywa pombe wala kufanya mapenzi. Umenielewa kijana?
Sawa babu, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri kabisa. Alafu mimi nikuahidi tu, hakuna chochote kitakachoharibika, na kwenye hili mimi mwenyewe ndiye nitakayelisimamia. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa.
Narudia tena, kuwa makini katika hili, maana madhara yake ni makubwa, hutoweza kupata msaada.
Babu, kwanza kabisa nikushukuru sana kwa ukarimu wako, lakini pia mimi nikutoe hofu. Alafu isitoshe, sisi kwenye timu yetu wote tunajitambua. Kwa hivi mimi naamini hakuna ujinga wowote utakaofanyika, kwa sababu sisi pia tuna haraka sana ya kukamilisha hii kazi. Kwa hiyo naamini kabisa hakuna ujinga wowote utakaofanyika.
Basi sawa, nikutakie kazi njema.
Shukrani bwana.
Asante, karibu tena.
Haya, asante baba. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kama babu alinipa maelekezo yote ya namna ya kuishi humu ndani kwa muda wote tutakao kuwepo, lakini kiukweli kabisa mimi sikuyazingatia. Yaani mimi nilichukulia tu kama ni kawaida, kama ilivyo kawaida kwa kila mwenye nyumba kuwa na masharti katika mji wake. Jamani, haki ya Mungu, sikutegemea kabisa kama kutakuwa na madhara makubwa kiasi hichi. Naomba nisamehe sana ndugu zangu jamani.
Ngolo. Ngolo. Nyanyuka tuondoke, geti limefunguka. Amka tuondoke, geti liko wazi. Geti liko wazi, amka tuondoke.
Lasani, tunaondoka vipi? Kwani wenzetu wako wapi?
Unamaanisha?
Sikiliza, huu mlango uko wazi. Basi kama vipi twenzetu ndani.
Sana tusamehe jamani. Babu, naomba msamaha wako tafadhali.
Endeleeni na kazi zenu, ila msirudie tena kufanya makosa kama haya. Nawatakia kazi njema.
Babu.
Huyu ndio chanzo cha yote. Au katuleta huku atutoe kafara. Ni kweli mambo gani anafanya?
Tusimwache.
Watu wengine wanaambiwa na waganga kwamba watoe watu kafara.
Gasabu ulikuwa na mpango gani na sisi?
Sasa kumbe tunateseka usiku afu wewe unajua.
Sababu gani hujasema sasa Gasabo?
Sasa kama wangepotea watu ungeweza kujibu nini?
Miuo komando wako peleka huko.
Na kama mtu anatambua toka mwanzo, kwa nini tusijulishane?
Wakujulishe, mtu anataka kuwa na kujulishaje kwa mfano?
Afu hiyo yote hiyo anaongoza ni hao mtu na mfanyakazi wake, afu anajifanya wakubwa kutuweka vikao, mnaongea mambo yasiyo ya maana mnayaacha. Kama wamechonga dini kutuweka kafara.
Hebu sikilizeni kwanza. Jambo la kwanza hapa tunatakiwa tumshukuru Mungu, maana haikuwa rahisi. Lakini pia tumejifunza somo kubwa sana. Sijui mmeelewa. Hatutakiwi kudharau maagizo yoyote unayopewa kisha ukayakubali. Sasa ukiona maagizo uliopewa huyawezi, ni bora uyakatae mapema tangu mwanzo kuliko madhara kama haya tuliyokutana nayo.
Kusema ukweli, kwa hiki nilichokutana nacho, yaani mpaka naogopa.
Dada, nipeleke kwa mama, sitaki kuendelea kukaa hapa.
Hebu nisikilizeni. Kwa sababu tumehakikishiwa usalama wetu, mimi naona ni bora tuendelee na projekti yetu ya kushuti Penzi la Mateso. Kumbukeni. Sasa mbona mnaguna jamani? Hebu kumbukeni, tuna muda mdogo sana wa kukamilisha hii project na kuipeleka tunapotakiwa kuipeleka.
Madam, samahani sana. Mimi siwezi kuendelea na hii kazi kwa sababu sipo sawa kabisa. Na kuomba nafasi yangu mtafute mtu mwingine ili aweze kukava.
Hata na mimi siwezi kuendelea.
Hivi madam, kwa mawazo yako unadhani kwa haya yaliyotokea kuna yeyote atakayeweza kufanya kazi? Okay. Ila mimi simuongelee mtu. Binafsi naondoka. Na usije ukaniita tena kwenye kazi zako.
Jamani. Sasa mbona kama mnanisusia kazi? Kumbukeni mwenzenu mimi nimechukua pesa. Nimechukua pesa za watu za media ili niandae kazi na nipeleke.
Yaani wewe bosi, leo ndo nimeamini kwamba akili zako haziko timamu. Yaani uko radhi watu tufe kwa sababu eti umekopa pesa kwenye media. Sikiliza, utatusamehe katika hilo.
Kumbe ulishachukua pesa ukatuambia kwamba bajeti ya wasanii hauna, una bajeti ya chakula na nauli.
Mama, kama wewe ulichukua pesa za watu, fanya mpango uende ukarudishe tu. Ndugu zangu, tuondokeni, milango isije kajifunga tena.
Gasabu, jamani, jamani, msinifanyie hivyo.
Yaani bwana, achana na sisi wewe.
Toka kabisa, toka kabisa.
Sasa.